1 fungu la 9. Tunaona katika kuwa kulikuwa na safari ya wana Israeli wakielekea kule mahali waliahidiwa nchi ile ya ahadi. Na pale Joshua aliambiwa ya kwamba akuwe na ushujaa, maana ile safari haikuwa rahisi. Naomba Pastor Agnes ukanisomee Joshua 1 fungu la 9.
Kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 9, nitasoma kwa jina la Yesu. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
So Joshua anaambiwa na Mungu, yeye ndiye amemwambia akafanya ya kwamba lazima akakuwe na moyo wa hodari, lazima akakuwe na moyo wa ushujaa. Maana asipokuwa na moyo wa ushujaa, alikuwa anajua pale njiani milima, kutakuwa na milima na misukosuko ya binadamu. Mahali walipokuwa wamepangiwa kuvuka ile bahari ya Shamu, lazima ungetazama yale maji. Nataka uhakikishe uangalie katika ulimwengu wa kawaida. Sisi tumefika pale Safaricom, maji sio mingi vile, but tulishindwa kupita. But ni ile tu niliambia dada yangu alipokuwa ameona mume wake ni kama anazama ndani. Kilichotua kilikuwa kimetoka kwa kinywa changu, mimi tu nilisema ishindwe na ninaita Jesus. Lakini nilipomwangalia dada yangu niliona kuwa alikuwa amesononeka sana. Na akaniuliza, bado wewe mama mbona utaenda? Nikamwambia mimi nitaenda. Uko na uhakika utaenda? Mimi nikamwambia bado nitaenda. But ndani yake alikuwa amefiwa na ile hofu ya kwamba huyu Mungu ambaye nilikuwa namtafuta, ambaye nilikuwa nimeamka asubuhi na mume wake amejitolea kwa ya kwamba afike ili akapate kuwafariji watumishi wa Mungu, lazima kulikuwa kunahitaji hodari na moyo wa ushujaa. Ndivyo hivyo tunaambiwa ya kwamba tunapotazama katika hali ya kawaida tunaona ya kwamba tumeshindwa. Ni kuomba tumeshindwa, ni neno tumeshindwa kusoma, ni kufunga hatujafunga, bado tumeyafanya hayo yote. Na tujue ya kwamba bado Mungu yuko katika kiti chako cha enzi, bado anatawala. Nakumbuka siku moja nikiongea na mtumishi wa Mungu wakati kupatwa na kifo ya baba yake. Akanirudisha nyuma akaniuliza, last year ile ingine ni baba yetu, ile ingine ni mama yetu, hii juzi ni dada yake, na sasa tena ni shemeji. Nikashindwa nimwambie nini, lakini nikamwambia najua mtume bado Yesu anatawala kwa kiti chake cha enzi, anajua bado kuwa hivyo ndivyo kulikuwa kunaenda, na bado walikuwa wanahitaji moyo wa ushujaa, moyo wa hodari, ndipo wakapata kuwa na ushindi mbele yake. Tunasema ya kwamba tunahitaji ushujaa kama ule wa Joshua ili akapata kuvuka ule mto wa Yordani. Hatutaangalia vikwazo, vikwazo ni vingi. Vikwazo ambavyo vinakuja ni vingi. Vikwazo vya kuingia kanisani ni vingi. Vikwazo vya kuleta muagano ni vingi. Lakini Yesu anasema ya kwamba ni yule peke yake atakuwa na ushujaa na moyo wa hodari ndiye atakayekuwa mshindi katika safari hii. Na bado tunapoangalia ya kwamba kanisa inaelekea wapi, tunaenda wapi, tulianza na wapi na tunamalizia na wapi. Mimi ile ninaamini ya kwamba bado tutamaliza salama, maana tuko na moyo wa ushujaa na tuko na moyo wa hodari kuwa lazima safari hii tukuwe washindi. Na katika safari ya kanisa la Kijito cha Uhai tunaangalia katika kitabu cha Yeremia kuwa Mungu wetu katika kitabu cha Yeremia 33:3 anasema nini? Katika kitabu cha Yeremia 33 fungu la 3 anasema nini pale?
Yeremia 33 mstari ni wa 3, nitasoma kwa jina la Yesu. Niite nami nitakuitika,
Nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Bado Mungu anasema tukamuite. Hajasema sasa tumefika mahali ambapo tunalala. Anasema bado tumuite. Hiyo hali unaoona ni katika familia, ni katika watoto, ni katika kanisa. Anasema bado tumuite, na yeye bado anasema ataitika. Na katika hii moyo wa ushujaa inahitaji wale watu ambao wako na nguvu katika kung'ang'ana na hii safari. Kuwa lazima ukuwe na nguvu katika kung'ang'ana, lazima ujitie nguvu. Vikwazo vitakuja. Utakuwa umemaliza hiyo, ulisema ni mwili ilikuwa udhaifu, jana nilikuwa mgonjwa, kesho kutakuwa na ingine. Inasema lazima ukuwe na moyo wa kung'ang'ana ulio na nguvu, yaani moyo ambao unasema hili likuwe, bado mimi nitaabudu kwa roho ya kweli. Anasema nini katika kitabu cha Second Chronicles? Nyakati, Second Chronicles 7 fungu ni la 14. Second Chronicles 7 verse 14.
Mambo ya Nyakati wa Pili 7 na mstari wa 14 nitasoma. Inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao.
Amen. Sasa tumejua ya kwamba katika moyo huu ambao tunahitaji ushindi, katika moyo